Jamani, baraka ziko kwenye matoleo. Baraka ziko kwenye matoleo. Yaani unatoa sio sababu unavyo, unatoa kwa sababu Mungu amekupa. Kwa taarifa yako, hauwezi ikafika wakati ukatosheka. Hauwezi, haiwezekani. Mzee mmoja nilikuwa nimeenda Kyela kwenye effort. Nimefika ile effort, tumefunga vyombo vyetu vya kanisa. Tumeanza effort. Huku tunasema Bwana anasema siku zitafanya kazi. Tena mambo yetu huku nasikia tunafunga roho ya Sabato. Tunafunga roho ya Sabato. Tunafunga roho ya Sabato. Yaani tuspika twetu tumekaa hapa kwenye mkutano wetu tunasikia tu ya huko tunafunga, tunafunga. Bali za mahubiri nikaambia wazee wa kanisa tunaenda kuchukua vyombo vya kukodi. Anajua mkurugenzi, anajua mchungaji, inatakiwa uwe mnyenyekevu, ufanye kazi kulingana na mazingira. Nikamwambia mazingira gani? Wenzenu wametoa vyombo wapi? Hivi nyie vipi? Wenzenu wametoa vyombo wapi? Nikamwambia naondoka na gari. Kaondoka na gari yangu aina fulani ya Vox. Mama mchungaji Otoa anaijua. Nikakunja viti, nikaenda Mbalizi, nikachukua vyombo. Nikamwambia mtalipa. Naenda kukodi kwa niaba yenu, mtalipa. Mtalipa. Nikaleta. Kesho yake nikafunga hapo. Spika moja ya maana nikaelekezea kule, tukafunga leo Sabato. Tukafunga ili tukafungue sasa. Kaguzia hivi. Tukaanza kazi. Mzee, nilishangaa kuna mtu alirekodi mahubiri yangu. Huwa nikiasikiliza nasema sikuwa mimi, alikuwa Roho wa Mungu. Na watu zaidi ya 30 walibatizwa. Kati yao 7 walitoka kwenye ule mkutano. Sikiliza sasa wapambe nuksi. Kaza kuwasikia wazee. Sio wazee wa hapa, wazee wa hapa nyie hamna noma. Acha amalize. Atalipa yeye hayo madeni. Kwani baraza lilikaa? Halo, baraza lilipitisha. Nikayasikia, nikajua hawanijui mimi. Kwanza nilitoa vyombo hivyo, nilidhamini. Tuko katikati ya mahubiri, akatokea mtu mmoja, vyombo vimeshakuja. Akatokea mama mwenyeji wa eneo hilo, akasema eneo ni la kwake, na akasema kwamba ile eneo hajaitoka mkutano, kwa tufunge vilago. Nilipomcheki nikaona ana njaa huyu. Kaingia ndani ya gari, nikampiga 100,000. Nikamwambia mama, tuendelee au tutoke? Endeleeni, ngoja niwaandikie kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo pia nimetoa bila baraza. Unajua kuna wakati kanisa linawaka moto hapa, usisubirie baraza la kanisa. Hello? Baadaye mzee mmoja anasema, pastor, unajua hata ungempa 20 ningekubali. Nikamwambia mzee, usiniletee mapepo hapa. Mama alikuja na kiongozi wa serikali kwamba tumevamia eneo lake tutoke. Ametumwa na nani? Na yule mzee wa kufunga, funga tunafunga. Kaambia hajajua sisi hapa. Nikaingia kwenye gari, nikachomoa 100,000 nikamtandika nayo. Ndio nikamwambia sijawaambia nyinyi, hilo somo litakuwa kesho la kumtafuta Yesu na hela. Yesu hela, Yesu hela. Sema Yesu hela. Yesu hela, Yesu hela, Yesu hela. Usidanganye hapa. Eti Biblia imesema wengine watakuwa maskini. Biblia iliposema maskini alisema watatokea Rombo. Aliposema wengine maskini hataisha, watakuwa maskini wa Rombo. Toka hapa. Watu ni wambea, mnamfanyia umbea mpaka Yesu. Ulikuwepo. Shindwa katika jina la Yesu. Ile effort tukamaliza, na kabla ya kumaliza nikamwambia mzee, nizungushe katika nyumba za washiriki. Mchungaji, hawa washiriki wametoa sana, wamemaliza kile. Nikamwambia nipeleke nyumba zao. Nyumba ya kwanza tu. Nyumba ya kwanza tu. Vyombo vilikuwa 250,000. Nyumba ya kwanza nikapata 1,000,000 na mchele gunia 2. Laki ile imerudi, hii imerudi. Nikamwambia waandikie risiti. Hello? Muandikieni nini? Risiti. Imeisha hiyo. Cheni bwana. Hapa kuna watu hapa. Yaani unajua wazee wa kanisa kuna watu. Yaani mzee wa kanisa usiseme unajua washiriki wa Rombo mkuu hali zetu ngumu. Sema mimi mzee hali yangu ngumu, na tunakuombea mzee wa kanisa mwenye hali ngumu, Bwana akufungue uwe na hali ambayo sio ngumu, uwatie moyo washiriki katika ibada ya matoleo. Nenda kwa washiriki ukiwa na mamlaka. Wewe umewekewa mikono ya kubariki, haujawekewa mikono ya kulalamika, kuambukiza malalamiko. Mimi nimeapa sitalalamika. Hiyo Mbeya juzi niliingizwa kwenye kundi la watu.
Tukapewa goli la milioni 3. Hello? Mwenyekiti wa hilo kundi akanipigia simu, "Pastor, vipi? Vipi?" Nikamwambia, jamani, mimi sio mshiriki wenu. Mimi ni mshiriki wa Misufini, sio wa Asua. Lakini kwa sababu umeniambia, najua ni mpango wa Mungu ili nibarikiwe. Kufika Ijumaa nikapata 500,000. Nikamwambia naomba Mungu anipe tena. Kufika Jumamosi asubuhi nikapata 500,000. Siku hiyo nikatoa milioni hii. Milioni hii. Mshiriki mmoja ananifuata, "Pastor, hivi kumbe wachungaji mna mshahara mkubwa sana." Kutoa sio hela nyingi, ni moyo. Kutoa sio kuwa na pesa nyingi. Kwa taarifa yako, kuna watu wana pesa na wala hawatoi mpaka siku atakapokufa, watu wapigane wauane wakati wanagawana pesa zake. Yeye yuko huko chini asubiria moto wa milele. Toa sadaka yako mapema ili uokoe jamii. Toa sadaka yako mapema ili hata baada ya kifo chako huku nyuma watu wasiuane, kwa sababu watapokea baraka. Nabii anasema hivi, kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa 540. Sikukuu hizi zilikuwa wakati wa furaha takatifu. Watu waliletwa pamoja katika ibada wakileta zawadi zao kama sadaka ya shukurani. Haleluya. Haleluya. Yaani wanakuja na sadaka, zawadi. Alhamisi ng'ombe hapa zitaswagwa, mbuzi, kuku, vitu vya madukani. Yaani unachokifanya unamkaribisha Bwana katika duka lako, katika zizi lako, katika shamba lako, na tutavipiga mnada katika jina la Yesu. Tunatamani kufungua milango ya baraka. Rombo ni eneo ambalo tunapaswa kubarikiwa, na siri ya baraka ipo katika ibada ya matoleo. Jambo la nne, sadaka ya shukurani ni dira ya imani yenye maendeleo. Sadaka ya shukurani ni dira ya imani yenye maendeleo. Narudia, sadaka ya shukurani ni dira ya imani yenye maendeleo. Mimi nakataa imani isiyokuwa na maendeleo. Jana nikawaambia maombi yanaambatana na matoleo. Yakishaambatana yanatoa matokeo ya nini? Ya baraka. Haleluya. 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 Dira. Dira. Kwa kuacha kurudisha sadaka ya shukurani, unapoteza dira, unapoteza mwelekeo. Ninapoteza dira, ninapoteza mwelekeo. Wale kenda walitoweka na walitoweka, waliondoka, walifaidika tu katika swala la baraka ya kimwili, lakini wakakosa baraka ya kukua kiroho. Huyu anaambiwa imani yako imekuponya. Yaani tendo la shukurani lilimuokoa. Wale walipona kimwili lakini hawakupona kiroho. Sadaka inaleta wokovu wa mwili na roho. Yule mmoja alipata zaidi ya uponyaji, alipokea wokovu. Luka 17 fungu la 18 19 anasema hivi, Luka 17:19, imani yako imekuponya. Kiyunani aliambiwa sozo, ambao ni sawa sana kuponywa, kuponya au kuokoka. Ina maana alipata uponyaji wa mwili na akapata wokovu. Haleluya. Mathayo sura ile ya 3 fungu la 9 mpaka 10 tunaona maandiko, sio Mathayo, samahani, Mithali 3:10. Maandiko yanasema muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako.
Heshima inapimwa kwa matoleo. Na ndio maana zaka na sadaka ya mazao bado inahitajika. Nabii anasema katika kitabu cha Counsels on Stewardship ukurasa wa 80, Counsels on Stewardship ukurasa wa 80, anasema hivi: shukrani hujifunza, shukrani hujifunza kwa matendo ya kutenda. Sadaka ni alama ya kutambua tunavyotegemea na kumheshimu Mungu. Unapotoa sadaka unaonyesha utambuzi wa utegemezi wako na heshima kwa Mungu. Jioni ya leo, wito wangu katika makambi haya, tusiangalie goli kwa maana ni dogo mno, tuangalie baraka za Bwana. Wale wanaotoa kwa kuzingatia goli, nimemaliza goli. Naomba nirudie, sadaka ni ibada na ibada haiishi. Na ile tabia kugawanya, tuko 10, 10 gawanya kwa laki ngapi, kila mtu shilingi ngapi ngapi, sio mpango wa Mungu. Sababu ndani ya hao 10 yupo mtoto wako. Ndani ya hao 10 yupo ambaye anapata pato ambalo wewe unapata mara 10 zaidi, unapata mara 20 zaidi. Mungu anataka utoe sawasawa na baraka alizokupatia. Hata kama goli ulipewa ni dogo, badilisha katika jina la Yesu. Aliyekupangia alikuwa ajui. Usikubali kupoteza baraka za Bwana katika makambi haya. Kumbuka amesema na wasije mikono mitupu. Unapokuja na sadaka ambayo ni kilema, sadaka ambayo haijajitosheleza, sadaka ambayo sio sawa sawa na baraka za Bwana. Ukiangalia kitabu cha Malaki sura ile ya kwanza, anasema fungu la 6, fungu la 3 mpaka la 6, anasema ya kwamba Bwana mwana humheshimu baba yake na mtumwa humcha bwana wake. Ikiwa mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Ikiwa mimi ni bwana wenu, kicho changu kiko wapi? Ukiendelea anasema mnavyorudisha sadaka vilema, sadaka vilema. Je, ukipeleka kwa liwali atapokea? Sura ya kwanza ya Malaki haizungumzii zaka, inazungumzia sadaka. Sadaka ni kipimo cha kuwa Mungu ni Bwana wako au sio. Mungu atusaidie. Katika kambi hili, panga kumshukuru Mungu kwa kiwango kulingana na baraka zake. Mwambie asante kwa neema zako. Mwambie asante kwa wokovu. Mwambie asante kwa familia. Mwambie asante kwa afya. Mwambie asante kwa sababu ya mavuno. Mwambie asante kwa sababu ya huduma za kikanisa. Mwambie asante kwa sababu umepita katika machangamoto mengi na umetoka salama. Umepanda bodaboda ambazo wengine hazikuwafikisha zikawadondosha wakavunjika, wewe umetoka salama. Umepanda magari ambayo yamekuwa yakipata maajali, wewe umetoka salama. Sikia, mwambie Bwana unastahili shukurani. Je, utakuwa mmoja wa wale ambao walisahau kumshukuru Mungu, au utakuwa mmoja wa yule aliyekuja kwa moyo wa ibada na sadaka ya shukurani? Ikiwa unachagua kuwa mmoja kati ya wale 10 ambaye hakusahau, simama tunapokwenda kuomba jioni ya leo. Simama, simama. Tunapokwenda kuomba jioni ya leo, tutakuwa tuna maombi maalum sana, kwa sababu tunahitaji baraka ziingie katika nyumba zetu. Tunahitaji baraka. Kristo bado anatuuliza, wale kenda wako wapi? Wachungaji tunaulizwa, wale kenda wako wapi? Wazee wa kanisa mnaulizwa, wale kenda wasio na shukurani wako wapi? Je, tumewaendea?
Je, tumewatembelea? Hii sadaka ya shukurani, mzee wa kanisa, tembelea watu, sio kuwalazimisha. Tembelea kuwakumbusha kuwa Bwana ameuliza mko wapi? Mbona hamjaonekana? Wale kenda wako wapi? Aliulizwa Msamaria. Hata jibu alikuwa hana, kwa sababu alipowaacha wanaendelea kujua hatimaye waliishia wapi. Bwana ameniuliza nami nimekuja kuwaambia wale kenda wako wapi. Usiwe sehemu ya waliopokea baraka lakini wakaja mikono mitupu katika makambi haya. Usiwe sehemu ya wale ambao walipata neema lakini hawajaona haja ya kumtambua mtoa neema. Jioni ya leo, ikiwa unasema Mungu nisamehe pale niliposahau kukurudishia kwa shukurani, leo nataka kuwa kama yule Msamaria, nikikusifu kwa sauti kuu, nikikuabudu kwa moyo, na kuja mbele zako sio mikono mitupu, bali nakuja na sadaka, ikiwa ni nia yako. Wakati wachungaji wanapita hapa kutuombea baraka, tembea mbele, tembea mbele. Karibu sana univute. Praise team, ndo biashara yenu sasa. Karibu sana daima niwe Bwana, napenda unishike, unilinde, nisitengwe nawe. Unilinde, nisitengwe nawe. Karibu sana, sina kitu, sina sadaka kwa Bwana Yesu, isipokuwa moyo wangu utakase katika damu, utakase katika damu. Karibu sana wewe nami, nina furahi kuacha dhambi, anasa zote na kiburi, nipe Yesu niliye surubi, nipe Yesu niliye surubi. Karibu sana hata mwisho. Karibu sana hata mwisho, hata Leo kabla wachungaji hawajaomba, wachungaji mtatuombea, wachungaji wawili watatuombea. Tuna lile goli la kujenga ofisi za conference. Pastor amesema kama milioni 1 hivi na 400,000 hivi kama sijasahau, ambazo ukiziangalia na ukituangalia kusema kweli ni kitu kidogo sana. Mimi nimegundua kitu kimoja, hakuna raha kama kula na Bwana. Na roho inanishawishi ya kwamba jioni ya leo kabla ya kesho kuna mtu anatamani kuanza, anatamani kufanya kitu kwa ajili ya ofisi. Unajua ofisi za conference ni kituo mahali ambapo makombora yanatengenezwa kwa ajili ya kupeleka katika ukanda wote, yapige kule Tanga, yapige Kilimanjaro. Ni mahali ambapo unajua usiangalie ukawaona wale wanadamu. Kile ni kituo kitakatifu. Haijalishi nani wako katika kituo, lakini ni kituo cha Bwana. Ninashawishika kuuliza kama kuna watu jioni ya leo wanatamani kufanya kitu, hata kama hauna hapa, ila unasema mimi nataka nifanye kitu, kesho nije nilete hapa. Niulize kama kuna mtu anasema nikijitazama mimi peke yangu nina uwezo wa kutoa 300,000. Nikijitazama, yani mimi nikijitazama nina uwezo. Niliwaambia Roho Nabii nasema kuna wakati sadaka inatakiwa ifahamike, hasa sadaka za majengo. Mpaka hivi hatua aseme hii imetosha. Ikiwa ukijitazama unaweza ukatenga 300,000, ofisi ikamilike na jina la Bwana litukuzwe. Ukisikia wamekufa lakini bado wanaishi, ni watu ambao walivyoviweka wameacha alama. Tembea hapa. Yaani una uwezo wa kutoa 300,000, tembea hapa. Sio unazo nyingi, ila unataka utenge kwa ajili ya utukufu wa Bwana, tembea hapa. Nitwae hivi nilivyo, umemwaga. Unamletea Bwana. Njoo hapa, hapa mbele kwa wachungaji hapa. Yako nawe ulivyo ita Bwana
Yesu
mahali hazina yako iliko ndiko na roho yako ilipo. Naja mpigaji tafadhali. Ni tembea rafiki. Praise team, where are you? Roho yangu nisamehe dhambi zangu. Njoo hapa, njoo hapa. Yaani hata kama unaenda kuchukua advance ofisini, unaenda kukopa, tembea hapa, hapa tunaenda kukuombea hapa. Naja hivi nilivyo, sioni kamwe furaha moyoni, daima ni mashakani, Bwana Yesu sasa. Asante, asante, asante. Yaani hapa tulipo hakuna mwenye uwezo wa 300,000. Tunamwambia Mungu kabisa kwamba sisi level yetu ni chini. Hakuna wa kujaribu kutesti. Sema mkanijaribu, mkanijaribu. Tembea hapa. 300,000, 300,000. Hapa. Hapa.
Tembea, usiogope, watakuona, sijui wataniona. Hata yule mwanamke mjane alionekana, matajiri pia walionekana. Yesu akasema ndio wametoa mengi, lakini hawakutoa katika walivyonavyo, walitoa yaliyosalia. Wewe unatoa katika ulionacho. Tembea hapa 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 hapa. Roho ananiambia upo, upo, shinda roho ya uchoyo, upo, tembea, umebarikiwa. Barikiwa rafiki, tembea tu, usiogope. 300,000 unashindwa. Tembea hapa hapa, usiogope mtu. Wachungaji mshikeni mkono. Shikeni mkono. Tembea, usiogope. Hapa, si ulikuwa unakuja rafiki. Usiogope. 600,000. Bwana Yesu sasa naja. Nashuka kidogo ikiwa unaweza kutoa 200,000. Tembea hapa tunapoenda beti jingine.
Hivi
Nilivyo mapenzi yamenipa njia wazi, hali na mali si sazi Bwana Yesu sasa naja. Tunapoendelea, subiri kidogo. Najua mpiga kinanda unapiga kulingana na utaratibu, lakini wanaoimba hawajajua huo utaratibu.
Yeah.
Kwa lazima kwanza uwafundishe. Mimi pia najua note. Kwa kama hawajajua lazima tunao kwanza mpaka tutakapowafundisha. Hapo sio pa kuvuta, lakini wengi wanavuta. Kwamba hakuna 200,000 hapa. Yaani hakuna mwenye level ya baraka ya 200,000 hapa. Rombo mkuu, rombo sio msaidizi, rombo mkuu. Tunamwambia Mungu, hamna shida. 150,000, tembea hapa. Tutashuka tu. Unajua unabarikiwa kulingana na level uliyomwambia. Mimi level yangu ni hii. 150,000 hapa tutawaombea. The more unavyotoa ndivyo unavyobarikiwa. 150,000 hapa. Hatuna. Usisubiri mtu apite, pita wewe. Barikiwa. Njoo, njoo, njoo. Njoo, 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 njoo. Hatuna. 100,000, 100,000 moja. 100,000 moja hapa. Beti lile la mwisho. 100,000 moja hapa, tembea hapa hapa hapa.
Hivi
Unaweza usitoe kesho. Sawa? Unaweza ukatoa hata ndani ya wiki mbili, ndani ya wiki tatu. Barikiwa. Barikiwa. Ndani ya wiki mbili, wiki tatu, tembea hapa. Awa, simama, ubarikiwe sana. Sina mali si sazi Bwana Yesu sasa naja. Barikiwa rafiki, tembea tembea tembea. Nitwae hii. Roho ananiambia tunamalizana na haya mambo leo. Yaani unaweza ukatoa kesho, unaweza ukatoa ndani ya wiki hii, ukamalizia Jumamosi au hata wiki inayofuata. Tembea, tembea, tembea. 100,000 kwa Yesu. Hivyo ni ita. Barikiwe dada. Hivi mbingu itaingiwa na wanawake wengi eh? Sasa naja. Mwingine 100,000 moja kujenga conference. Osha roho yangu. 100,000 moja, tuna 400,000 hapa. 100,000 moja, 100,000 moja kwa Yesu. Tumjengee Bwana ofisi za conference. Tembea, njoo rafiki, njoo, njoo, njoo. Njoo mama, usisite. Njoo, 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 njoo. Njoo rafiki, njoo rafiki. Njoo rafiki. Njoo rafiki. Ninaomba katibu wa kambi uchukue majina ya hawa wapendwa, namba zao za simu na kiasi. Sijui katibu wa kambi, sijui ni mkuu wa kambi. Au sasa tukupe kazi hiyo kama mkuu wa kambi yuko mbali. Naja. Nione kama kuna ambao wanazo hapa hapa, onyeshe mkono tulete chombo. Wanazo hapa hapa sasa hivi.
Kuna mtu ambaye anayo hapa hapa? Hamna. Unayo? Kidogo kidogo. Naomba mashemasi mlete chombo. Unaweza ukatoa ukapunguza kwenye goli lako. Mashemasi, mchungaji, wewe utaomba kwa ajili ya baraka ya wale wote ambao leo wamegusa mifuko yao kwa ajili ya ujenzi wa conference. Sogea mbele huku, ukishaandikwa jina sogea mbele. Tusogee mbele ukishaandikwa jina. Wale ambao afya zao sio nzuri, naomba kama unatoa, kwa sababu shemasi yuko pale, ukitoa umuone mtu pale ili kupunguza pale kwenye goli lako.
Amen.
Naomba wanaoandika, kuna ambaye hajaandikwa, ametoka hajaandikwa, nione mkono ili kama tumeshamaliza tuweze kufunga ibada yetu hii ya matoleo. Kuna ambaye hajaandikwa, ametoka mbele hajaandikwa. Haya, tunakwenda. Kuna ambaye hajaandikwa? Ashaandikwa. Unaandika na namba ya simu dada, umeandika na namba ya simu na kanisa anakotoka. Tunatamani kila mtu ashiriki mbaraka. Ukipita pale Same unasema na mimi nimejenga. Ninapendekeza mjiandae kwa sababu kesho tutaendelea. Kesho watoto wenu muwape sadaka ya kujenga jengo letu la conference. Kesho jioni tutatoa tena. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Tutatoa tena. Kesho tunahitimisha kwa kumalizana na goli la ujenzi. Haleluya. Tunakwenda kuomba. Ninaamini hakuna ambaye atashindwa kushiriki mbaraka huu. Ikiwa leo umeshindwa, kesho jipange. Mimi nitaomba kwa ajili ya wagonjwa. Nione mikono ya wagonjwa. Bwana yuko tayari kuwagusa. Nitaombea wagonjwa. Pastor, utaombea wale waliotoa leo. Pastor, wewe utaombea Bwana aendelee kuamsha moyo wa utoaji. Yaani utoaji iwe tabia. Haleluya. Iwe nini? Tabia. Maombi mafupi mafupi tu. Mimi nitahitimisha kwa kuomba kwa ajili ya uponyaji, na Bwana anakwenda kutuponya katika jina la Yesu. Waandishi mmemaliza? Waandishi mmemaliza? Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe ulivyo niita Bwana Yesu sasa. Asante. Sijajua wabibi mnaweza kupiga magoti kweli au tuwaletee viti? Naomba maombi ya leo tunaoweza tupige magoti. Ukishindwa usipige magoti. Maombi mafupi tu. Mungu wetu ni msikivu.
Baba mwema, Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, na hata sasa bado jina lako linatukuzwa katika makambi haya ya Rombo Mkuu.
Amen.
Neno lako limenenwa na watu wako wameitika na wamesimama na wametembea kuja hapa mbele na wamepiga magoti kwa imani. Bwana, wamekutolea matoleo yako.
Amen.
Ujenzi wa ofisi yako ya conference, mahali ambapo jina lako linatajwa na mahali ambapo watu wako wanakaa na kuamua, na Roho wako Mtakatifu unawaongoza namna ya kuendesha kazi yako, mahali ambapo wewe Bwana upo kwa ajili ya kusimamia kazi yako. Tunakuomba Baba wa mbinguni ukabariki mifuko yao, ukabariki biashara zao, ukabariki miradi walio nayo, kabariki vyanzo vyote vya uchumi, maana wamekugusa Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ninaomba mifereji ya baraka ikaambatane pamoja nao.
Amen.
Ninaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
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 Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya kutano hili ambalo tumekutana jioni hii ya leo hapa.
Tunasema asante kwa ajili ya wito wa utoaji.
Amen.
Baba, amsha roho ya kukumbuka ya kwamba tunapaswa kukuambia asante.
Amen.
Sisi tunaowaombea pamoja na hawa ambao tuko pamoja katika mkutano huu wa leo, ili tukashuhudie baraka katika maisha yetu, kwa sababu tutatoa vile ambavyo Bwana umetubariki katika maisha yetu. Tunaomba Bwana usikie maombi yetu katika jioni ya leo. Kuna mahali pengine umetubariki, lakini tumekuwa wabinafsi mno na tumeshindwa kufanya kile ambacho Bwana unataka tukifanye. Jioni ya leo tumepiga magoti tukiomba kwamba Baba, tunaomba utusamehe. Ni makubwa sana uliotutendea. Watoto umetupatia, afya, japokuwa zingine zinazorota, lakini bado tunapumua. Sio kwa sababu ya vidonge vinavyotolewa hospitalini wala daktari, ni kwa sababu wewe umeendelea kutushikilia. Maana kuna waliopewa hivyo na walishalala makaburini. Asante Mungu kwa kutuweka hai. Ninajua ubinafsi unakula kutoka moyoni. Nilipoeleza hata kwenye mkutano ya kwamba kuna wakati niliuona kabisa nikipendelea watoto wangu badala ya kupendelea wale niliokuwa nao nyumbani. Yesu, hata hili na mimi ukaliondoe, ili kila wakati tububujike baraka za kukuambia Mungu asante. Na ili ibada ibadilike ni lazima ikamilike, ni lazima tutoe. Maana Mungu ulitoa vyote. Kwa maana jinsi hii Mungu ulimtoa mwanao pekee, kwa sababu ulikuwa unaupenda. Ndio maana leo mtoto wako alipotolewa Yesu Kristo tunapata wokovu. Ulitoa vyote. Tusaidie katika maisha yetu, tuwekeze kwako, maana tukiwekeza kwako kuna usalama. Baba, ili dunia ijue ya kwamba kuna Mungu. Tunaomba Bwana, fungua mioyo ya hawa watu, watani zangu, wasafiri wa kwenda mbinguni wenzangu Wachaga, ili kutokea kwao makanisa yakajengwe na wao.
Amen.
Hakuna cha mfadhili kutoka nje. Mfadhili wetu ni wewe. Fungua mibaraka, Uchaga ikachanganywe na watu ambao wana hasira za kazi yako. Kwa nini? Walikutolea na Bwana ukawapatia. Tufanye mkoa wa mawakili bora wanaofaa kuwekeza kwako. Yaani Bwana, unapotafuta ni nani ambaye unaweza ukawekeza kwake, awe mifereji ya mibaraka kwa maskini, matajiri na wanaozunguka, hebu fungua moyo wa mtu mmoja hapa na akashuhudie wengine ya kwamba Bwana, mimi ni Mungu na sitamwacha hadi utakaporejea. Wako akina mama wajane walioungana wakafanya mikutano mahali pengine, wamefiwa wako peke yao, lakini walipogundua kwamba wana mume na mume huyu hafikwi na mauti, yuko kwenye chumba kule hekalu mbinguni akituombea. Walipogundua haya hawakuinamisha vichwa chini kwa sababu ya ugumu wa maana wamepoteza waume zao. Waliviinua vichwa vyao juu wakasema, wewe ndiye mume wetu. Na mume Yesu kafanya kitu kwa ajili ya maisha yako. Nyanyua baadhi ya watu ambao tumenyong'onyea kwa sababu ya changamoto za maisha, tutambue ya kwamba sisi ni watoto wa mfalme. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninaungana na wanakambi wote waliopiga magoti kukiri ya kwamba unastahili kuabudiwa, unastahili utukufu.
Amen.
Wewe ndiye Bwana kimbilio letu. Hata wale ambao ni wazee wameshindwa kupiga magoti Baba, lakini mioyo yao imenyenyekea mbele zako. Jina lako litukuzwe na ijulikane katika makambi haya ya kuwa Yesu upo kwa kuamsha roho ya utoaji katika jina la Yesu. Wale wenye ukoma 10 kwa imani katika neno lako waliondoka na wakapona. Nami Baba umeniweka hapa kwa ajili ya kuwatamkia wagonjwa ya kwamba Yesu mponyaji upo, na katika kambi hili umejihudhurisha, na jioni ya leo unakwenda kugusa magonjwa yao. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, jioni ya leo ninasimama kinyume cha nguvu za giza, ninasimama kinyume cha mikosi na mabalaa, ninasimama kinyume cha kila aina ya roho mchafu anayeleta magonjwa, anayeleta mikosi, anayeleta magomvi katika ndoa za watu wako, anayeleta kila aina ya giza katika kanisa lako. Tunamkataa katika jina lako Yesu Kristo. Uturehemu Yesu. Huyu mama anakuja akiwa na presha, anaomba rehema zako, mpatie sasa. Huyu mama anakuja na kisukari, anaomba rehema zako, mpatie sasa. Huyu mama anakuja na matatizo ya tumbo, migongo, miguu, matatizo mengine hata siwezi kutamka kwa maana siyajui, lakini wao wanayatamka kimoyomoyo. Leo naifahamike ya kwamba Mungu mponyaji uko hapa, na wanapoinuka na kuelekea nyumbani wapatie uponyaji kama ulivyotenda kwa wakoma. Naomba kwa ajili ya baba hapa anayepitia changamoto ya kisukari, pressure, anapitia changamoto ya vidonda vya tumbo, anapitia changamoto ya magonjwa ya vichwa, migongo, miguu. Wengine katika kambi hili, wanawake kwa wanaume, wameshatangaziwa kuwa wana kansa. Baba, mimi nimekushuhudia ukiponya kansa hata hivi karibuni. Baba, ninatangaza katika jina lako Yesu Kristo, magonjwa yote yaliyotamkwa kuwa ni magonjwa yaliyoshindikana mbele zako yanawezekana. Watu wako kwa imani wanakwenda kupona katika jina la Yesu. Kuna ndoa zilizoshindikana mbele zako haziwezi kushindikana. Makambi haya rudisha upendo wa kwanza. Makambi haya rudisha maelewano. Makambi haya leta amani. Makambi haya kesi zote tunazifuta katika jina lako Yesu Kristo. Na ifahamike ya kwamba tumekutana na wewe Yesu unayebadilisha. Wako vijana wanapitia uzoefu wa changamoto za ujana, Yesu wapiganie. Wako watoto wanapitia changamoto, wapiganie. Jioni ya leo tunapoinuka Baba kama wakoma, tunapoondoka uponyaji uendelee taratibu na kwa uhakika, kwa kadri ya imani tulionayo, kwa kadri ya imani ya mgonjwa huyu, fanya muujiza katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Bwana wabariki.
Amen.
Bwana awaangazie nuru uso wake na kuokoa sasa na hata milele, amen.
Amen. Amen.